بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: والعبادة في اللغة من الذلة. عبادة katika lugha yatokamana na mtu au yatokamana na kudhalilika. Yuqalu tariqun mu'abbad wa ba'irun mu'abbad, ay mudhallalun. Njia huitwa ni tariq mu'abbad, yani njia ambayo tayari watu waweza kufanya nini? Kupita, kwa sababu muda baada ya muda watu wakipita, mwisho ile njia huwa ni wepesi kwa watu wengine kupita, zile nyasi huondoka na mawe huondoka, kukawa kwapitika, ikaitwa tariqun mu'abbad, iliyodhalilishwa kwa ajili ya watu kupita. Wa ba'irun mu'abbad, kadhalika ngamia akizoeshwa kupandwa mpaka akazoea, huambiwa huyu ngamia amedhalilishwa kwa ajili ya nini? Ya kupandwa. Wadhallalnaha lakum faminha rakub. Wa fi ash-shar' ibaratun amma yajma'u kamal al-mahabba wal-khudu' wal-khawf. Na katika sheria ni ibara inayokusanya ndani yake ukamilifu wa mahaba na kunyenyekea na hofu. Kwa hivyo ndani yake kuna mahaba, kuna khudhu' na kuna hofu. Wa ahsanu ta'rifin lilibadati ma arrafahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Nani atatusaidia na taarifu ya Sheikh al-Islam ya ibada? Naam.
العبادة هو اسم جامع
Ismun jami'un
لكل ما أحب الله وأرضاه
likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu
في أقوال والأسماء، في أقوال والأسماء
min al-aqwali wal af'al, min al-aqwali wal af'al
ظاهرا وباطنا.
adh-dhahira wal batina. Jazakallahu khairan. Iko hapo hapo, ingawa mkassar shويه, lakini yuko hapo hapo. Hifadhi vizuri, iko sawa, isipokuwa itakutengenezwa kidogo. Ismun jami'un, ibada ni jina lililokusanya ndani yake likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, ndani yake hii ibada imekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, minal aqwali, katika matamshi kama soma Qur'ani, wal af'ali, na vitendo kama sala, adh-dhahira, vile vinavyoonekana kama vile ibada ya sala na haji na zaka, wal batina, na ibada ya ndani ya moyo kama khauf, at-tawakkul, al-khashya na nyinginezo katika ibada. Hii ni ahsan ta'rif ya ibada. Qala al-Imam Ibn Kathir: وقدم المفعول إياك, akatanguliza maf'ul mtendwa, wa huwa iyyaka. Iyyaka ni maf'ul mtendwa au mtendewa. Wakarrara au wakurrira lilihtimami walhasr, Na ikarejelewa ili kuonyesha umuhimu wake na kuwa hili jambo hakuna anayepelekewa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio ukaona akasema iyyaka na'budu, akarejelea tena iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikuwa iwaweza kusema iyyaka na'budu wa nasta'in, ikawa maana mustaqim, lakini akakariri mwanzo kabisa kutanguliza mtendewa kuonyesha kuwa hakuna mwingine anayepelekewa ili jambo isipokuwa yeye peke yake. Kisha pili akakariri, na huku kukariri ni kuonyesha umuhimu wa hili jambo la ibada na kuwa hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye. Ay la na'budu illa iyyaka wala natawakkalu illa alayka. Wa hadha huwa kamalu at-ta'ati. والدين كله يرجع إلى هذين المعنيين. Simamia hapa. La na'budu illa iyyaka, iyyaka na'budu, yani hatuabudu yoyote yule isipokuwa wewe peke yako, hatukushirikishi na chochote. Wala natawakkalu illa alayka, na hatutegemei isipokuwa, hatumtegemei yoyote isipokuwa wewe peke yako, huna mshirika na yeye na wewe katika kutegemewa. Na tawakkul akafasiri isti'ana, kwa sababu katika mtu kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika yale anayotaka kuyafanya. Wa hadha huwa kamalu taa, na huu ndio ukamilifu wa taa ya mja. Na dini yote yarejea katika maana ya hizi mbili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah asema sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, wasinishirikishe na chochote. Na hii ibada hauwezi ukaifanya isipokuwa kwa msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo yote unayoyafanya yazunguka katika haya mambo mawili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa hadha kama qala ba'd as-salaf, al-Fatihatu sirru al-Quran. Fatiha ni siri ya Quran. Wa sirruha hadhihi al-kalima, na siri ya suratul Fatiha ni hii kalima, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. فالأول تبرؤ من الشرك والثاني تبرؤ من الحول والقوة. Ukisema iyyaka na'budu, umejiweka mbali na aina yoyote ya shirki kubwa na ndogo, inaonekana na iliyofichika. Umejitakasa nafsi yako kutokamana na nini? Na shirk. Wathani tabarru'un min alhawli walquwwa, ya pili ni kuwa wajiweka mbali na kuwa na uwezo na nguvu ya aina yoyote, kuwa mambo yako yote wamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ya pili ni kama dhikri ya la haula wala quwwata illa billah. Ndiyo maana ikaitwa hauqala, ni dhikru al-isti'ana, ni dhikri ya isti'ana, ya kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine niulize swali, Aba Muhammad, wakati gani watu wasema la haula wala quwwata illa billah?
Kama kuna kitu cha si kitu kizuri yani.
Kama nini? Kwanza kunijibu hivyo nina maji vizuri. Kama nini?
Kwa mfano kama sasa watu walisema kama mtu ameanguka mara kapata ajali, wala
Hivi ndivyo ilivyozoeleka kuwa kitu kibaya kikitokea mtu la haula wala quwata illa billah. Na kwa kweli kufanya hivi ni sawa sawa na kuingia msikitini ukasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mtu kusema la haula wala quwata illa billah katika jambo la shari ni sawa sawa na kuingia msikitini kisha kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ni sawa, si dhikri, lakini si wapi, si mahala pake. Mwanifahamu vizuri? Yani mtu akiingia msikitini kuna dhikr khas ya kuingia msikitini, na akiingia msalani azzakumullah kuna dhikr khas ya kuingia sehemu kama ile, si ndio? Sasa sisi tumezoea kuwa jambo la msiba, jambo la kuudhi linalompata mtu moja kwa moja huenda kwenye la haula wala quwata illa billah, na si mahala pake, kwa sababu hauqala ni dhikri ya isti'ana. Ndiyo maana katika adhana akifika mwenye kuadhini hayya ala sala, tusema nini? La haula wala quwata illa billah, ay la haula li fi tahwil alhal ila halin ghairi wala quwwata li lifi'li at-ta'at wa ghayriha min al-ma'murat illa billah. Siwezi kubadilisha hali kutoka hali moja hadi nyingine, wala sina nguvu ya kufanya lolote isipokuwa kwa msaada wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni dhikri ya kutaka nini? Msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio dhikri ya kuudhiwa ama kupatikana na msiba. Ukipatikana na msiba wasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hausemi la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah ikiwa wataka kufanya jambo lako, kazi tuseme wataka kuifanya, mfano wataka kubeba kitu kizito, useme la haula wala quwwata illa billah, kisha ubebe. Yani hii wataka msaada Allah akusaidia kupe nguvu kufanya lile jambo. Kuna jambo lako zuri wataka kulifanya, waanza na la haula wala quwwata illa billah, kisha ndio wafanye. Kinyume na wengi wetu tunavyofikiria kuwa mtu akimuudhi la haula wala quwwata illa billah, inzoeleka, ndivyo ilivyozoeleka, lakini ni makosa. Likikupata la kukuhuzunisha, la kukutia dhiki, kuna dhikr khasa imewekwa, alladhina idha asabatuhum musiba ay naw' min anwa' al-musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tayib, turudi hapa. والثاني تبرؤ من الحول والقوة وتفويض إلى الله عز وجل، kuegemeza mambo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا المعنى في غير آية من Quran، na hii maana iko katika aya nyingi za Quran. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Fa'budhu wa tawakkal alayhi, imefanana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muabudu yeye peke yake, usimshirikishe na chochote. Watawakkal alayhi, na umtegemee yeye peke yake, usimshirikishe na yoyote katika kutegemea. Tawakkul iko kwa namna nne. Moja ni ibada, mbili ni shirk, na moja ni mubah. Wa alaykum salam. Moja ni ibada, mbili ni shirk, moja ni shirkun akbar na nyingine ni shirkun asghar, na nne ni mubah. La bas. Ya kwanza ambayo ni ibada, atawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote unaoyafanya. Hii ni ibada, ukamtegemea yeye akufanyie yote sahali unaoyafanya, ukaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ni kama kutegemea mtu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu akategemea aliyezikwa kaburini Katika jambo lake, na hii ni shirkun akbar mukhrij min almilla. Tatu, atawakkul ala al-insan fima aqdarahu Allah subhanahu wa ta'ala ala fi'liha, kumtegemea mtu katika jambo ambalo Allah amempa uwezo yuwaweza kulifanya. Kama kwa mfano ukamtegemea kiongozi katika jambo lako akuzuie kutokamana na wale wenye kukuudhi au mfano wake, ukawa wamtegemea yule, hii itaingia katika shirkun asghar, kwa sababu anao uwezo wa kukufanyia kile unachotaka kufanyia, lakini ni njia itakayokufikisha wa alaikum salam katika shirkun akbar. Kwa hivyo ni shirkun asghar. Na nne ni taukil, ukamwakilisha mtu badala yako katika biashara ama jambo lolote. Hapa hausemi tawakkaltu alayhi, wasema wakkaltuhu fi amali, nimemwakilisha huyu bwana katika kazi yangu. Wa hadha mubahun la ba'sa bihi, hii haina matatizo yoyote, hii haina matatizo yoyote kumwakilisha mtu badala yako ukamchukulia ni sababu, lakini unamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hadha la ba'sa bihi, wallahu musta'an. Qala wa qawluhu qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Fattakhidhhu wakila, umwakilisha na umtegemee katika mambo yako yote, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii haiendi kinyume na kufanya sababu, lianna tarka al-asbab qadhun fi al-aqida, kuacha sababu ni kujitia dosari katika itikadi yako. Wahuzzi ilayki bijidh'i an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma yake ameweka mambo na sababu zake, ingawa kuitegemea ile sababu ni shirk na kutoifanya ile sababu ni qadh katika aqida yako. Fanya sababu umtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usiiwache sababu. Ndio utakuta baadhi ya mapote yanayohimiza watu kutoka, kisha ukamwambia lakini mimi nafanya kazi, Allah atakupatia kila kitu. Ndio, Allah subhanahu wa ta'ala yuwapa watu kila kitu siku zote, lakini ataka kwako wewe ufanye nini? Sababu, kisha yeye akupe. Kwani anayetaka mtoto mpaka afanye nini? Mpaka aoe, sio? Lakini je, kila anayeoa upata mtoto? La, sio kila anayeoa upata mtoto. Kwa hivyo yeye alichukua sababu, na ile ni sababu. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ile sababu itafanya kazi na akitaka itafanya kazi. Hayo ni matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kazi yako wala si kazi yangu mimi na wewe. Sisi tufuate sababu, na Allah subhanahu wa ta'ala baraka zatoka kwake yeye, atajalia lile unalolitaka liwe au lisiwe. Lakini usikae ukafunga mkono ukasema mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa umeingia kwenye matatizo. Na hii ndio i'tiqadi ya baadhi almutasawwifa, wakaitakidi kuwa jambo laweza kutokea kweli, yawezekana, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi albaligha amewekea kila kitu sababu kwa hikma yake. Tizama, ukisoma suratul Kahf, hiki kisa kina mambo ya ajabu sana ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal, tulikuwa tukiwageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Wanaovioni wa tafsiri katika kuieleza hii aya wasema chochote kinachoshikana na ardhi kwa muda mrefu hufanya nini? Huliwa na ile ardhi, hulika. Kwa hivyo Allah kuhifadhi miili yao ile miaka yote, akawa yuwageuza upande wa kulia, upande wa kushoto, ili ile miili yao isishike sana kwenye ardhi mpaka ifanye nini? Iharibike. Taib, Allah aliyewalaza miaka yale aliyowalaza mamia ya miaka, alikuwa hawezi kuwafanya wakalala upande mmoja kisha wakaamka wakawa salama? Yuwaweza.
Lakini kwa hikma yake kila kitu amekiwekea sababu na ataifuata yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake, zile sababu pia akazifanya ili nyinyi mujue kuwa mambo nitawafanyia, lakini tafuteni na sababu nilizowaekea, fanyeni na mimi nitawapa. Usitegemee sababu, wewe fanya, mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na pia usiwache sababu. Sawa? Tayeb. وكذلك هذه الآية الكريمة إياك نعبد وإياك نستعين. وتحول الكلام من الغيبة إلى المواجهة بكاف الخطاب، لأنه لما أثنى على الله فكأنه اقترب وحضر بين يدي الله تعالى. Tizama sura imeanza na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wamzungumzia ambaye hayuko pale, wamsifu ambaye hayuko pale, kisha moja kwa moja yageuka ya wa iyaka, kama ambaye yuko wapi? Mbele yako. Vipi imebadilika ghafla ikawa iyaka kutoka katika ghaiba? Asema kwa sababu, Ibn Kathir asema kwa sababu zile sifa unazomsifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala ni kama wakaribia wakaribia wakaribia, ukifika hapo ushafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa umwambie kile unachokitaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim, mpaka mwisho. Mfahamu vizuri? Kwa hivyo kule mwanzo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sigha ya ghaib kama hayuko pale, ni kuwa wamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala azidi kukuvuta karibu na yeye mpaka unapofika iyyaka, ni kama ushafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekukaribisha mbele yake. Sasa sema kile unachokitaka ni kupi. Qala falihadha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa fi hadha dalilun ala anna awwal as-surati khabarun min Allah ta'ala. Na hapa kuna dalili kuwa mwanzo wa sura ni habari Allah subhanahu wa ta'ala tuletea, bithanai ala nafsihi alkarima bijamili sifatihi alhusna. Habari Allah subhanahu wa ta'ala azileta katika kujisifu nafsi yake tukufu. Allah ana nafsi. Naam. Wakati kuna mabwana walikuwa washindana, nyinyi mwamfananisha Allah na viumbe, mwasema ana nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu an nabihi Isa alayhi salatu wassalam annahu yaqulu yawm al-qiyamah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub. Tayyib, nafsun yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, wala haifanani na nafsi ya makhluqin. Na sifa yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imefanana kwa jina na sifa ya viumbe haifanani kwa hakika na sifa ya viumbe. Na hii nishatoa mfano ambao uko wazi na hai wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na katika suratu ad-Dahr Allah subhanahu wa ta'ala sema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Akampa sifa mwanadamu kama alivyojisifu nafsi yake katika sura nyingine, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami' al-basir, na huko akasema sami'an basira. Kwa hivyo ni sifa kwa majina yafanana, lakini kwa uhakika hizi sifa mbili ziko tofauti, kama ilivyo tofauti baina muumba na muumbwa, ndiyo tofauti baina ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake, hazifanani kabisa. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo Allah akajisifu nafsi yake tukufu kwa sifa nzuri. Na hii pia, hii mwanzo suratul Fatiha, wa irshadun liibadihi bi an yathnu au an yuthnu alayhi bidhalika, wamsifu Allah kwa sifa hizo. Allah awaelekeza wamsifu kwa sifa hizo. Walihadha la tasihhu salatun Au la tasihhu salatu man lam yaqul dhalika wa huwa qadirun alayhi, haisihi swala ya yule asiyetamka surati Fatiha na yeye waweza kuisoma. Kama jaa fi sahihaini an Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, hana sala yule asiyesoma Fatihati alkitab. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، nimeigawanya sala. Na sala hapa inakusudiwa nini? Naam, Suratul Fatiha. Inakusudiwa ni Suratul Fatiha. Imeita sala kwa sababu Suratul Fatiha a'zamu rukn min arkani as-salah, katika nguzo ambazo ni tukufu zaidi katika nguzo za swala, mpaka ikaitwa nini? As-sala. Katika majina Suratul Fatiha as-sala. Na insha Allah taala siku ya Jumamosi hii nafikiri ndio tuanza Jumamosi insha Allah, wale wote ambao wana tafsiri Suratul Fatiha Sheikh Al-Fauzan, nafikiri muadhamukum wanayo, sio? Munayo? Tusije hapa kwenye darasa ya Jumamosi hakuna hata mmoja ana. Imegawanywa mara nyingi hapa, tushawahi kuisoma, lakini tutairejelea inshallah, tutakuja kuzungumza zaidi haya masala. Risala ndogo katika tafsiri ya Suratul Fatiha tuliisoma kama daura mbili zilizopita nyuma, tuliwahi kuisoma. Inshallah tutakuja kueleza zaidi haya. Wallahu ta'ala a'lam.